Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Suratu Tauba, leo tunaondokea aya nambari 32. Yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim. Yuriduna, wanakusudia Mayahudi na Manasara pamoja na Makuraishi, an yutfi'u nura Allah, wanakusudia kuizima nuru ya Allah, kwa maana ya Qur'ani yake na dini yake. Tena biafwahihim, wanakusudia kuzima nuru hiyo kwa vinywa vyao. Wa ya'ba Allahu, na amekataa Mwenyezi Mungu kuzimika nuru hiyo, illa an yutimma nurahu, isipokuwa lazima aitimize tu nuru yake. Tena walau kariha alkafiruna, ataitimiza hata wakichukia makafiri huko kukamilika dini. Yuriduna, wanakusudia au wanataka Mayahudi na Manasara na Makuraishi, an yutfiu nura Allahi, wanataka kuzima nuru ya Allah, yani dini yake. Allah anafananisha Qur'ani na dini yake kama vile jua ni nuru, yani kama vile jua. Halafu maneno ya makafiri kutaka kuuzima Uislamu, Allah anafananisha na mtu aliyoko huku anatumia kinywa chake kupuliza jua hati alizime jua. Sijui kama ataweza kulifikia. Ndio anasema yuriduna, wanakusudia au makafiri au wanataka an yutfiu nura Allahi, kuizima nuru ya Allah, biafwahihim, kwa vinywa vyao vilivyokuwa vidhalili. Wa yaba Allahu, na anakataa Allah kuzimika nuru hiyo, illa an yutimma nura, anakataa, hapana vingine, lazima aitimize tu nuru yake. Tena ataitimiza, anasema walau kariha alkafiruna, hata wachukie hao makafiri. Walau kariha, ikija lau kunatakiwa kupatikana jawabu la lau, eh? Na mara nyingi lau ikija jawabu lake linakuwa mahdhufu. Walau kariha alkafiruna, yani itmamuhu, hata wakichukia makafiri, yani itmamu nur Allah, huko kukamilika nuru ya Allah. Na siku zote unakadiria kitu ambacho kimetajwa kwenye sentensi, usikadirie kitu ambacho kiko nje ya sentensi, kama vile ambavyo wengine huwa wanakadiria kitu ambacho kiko nje ya sentensi, inakuwa sivyo. Unakadiria kitu ambacho kimetajwa ndani. Aya imetaja yuriduna liyudfiu nur Allah, kuzima nuru, kuzima imetajwa, eh? An yudfia nur Allah wa yaba Allahu illa an yutimma nura. Tena walau kariha alkafiruna, hata wakichukia makafiri. Wakichukia nini? Itmamu nura, si imetajwa an yutima nura, wa yaba Allah illa an yutima nura. Kwa hiyo ataitimiza walau kariha alkafiru, yani itmami nurillah, hata wakichukia makafiri ile kukamilika nuru wao wachukie, si ndio? Nuru itakamilika tu. Yuriduna haulai lkufari, wanataka makafiri hawa, wa ghairuhum, na wengineo, mimman hum ala millati, miongoni mwa wale wote ambao wako katika mila, min milali lkufri, miongoni mwa mila za kafiri, iftiraatihim, kwa ule uongo wao, hadhihi, huu wanaosema hapa, wa takdhibihim, na kule kukadhibisha kwao, bima jaa bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kwa kile alichokuja nacho Muhammad rehma na amani juu yake. Wanataka an yakudhu ala lislami, kuumaliza Uislamu, wayubtiluhu, na kuubatilisha Uislamu, Wayubtilu ma jaa fihi, na wanataka kubatilisha kile kilichokuja ndani ya Uislamu, min alhijaji alwadhiha, miongoni mwa hoja zilizo wazi, walbarahini, na dalili jalia ambazo ziko wazi, ala tauhidillah, zilizokuja wazi kuonyesha upwekeshwaji wa Allah, wa anna ma jaa bihi rasuluhu, wa anna ma jaa bihi rasuluhu, na kwamba kile alichokuja nacho mtume wake haku ni cha kweli tu, rasulahu haku eh? Wa yaba Allahu, na anakataa Allah subhanahu wa ta'ala, illa an yakmula dinahu, isipokuwa lazima aikamilishe dini yake, wayudhhirahu, na lazima aidhihirishe, yani aitangaze ijulikane, wayalihi, na iwe juu, ala ghairihi, kuliko dini nyingine, walau kariha alkafiruna ikmala dinihi, hata kama wakichukia makafiri kukamilika kwa dini yake, wa idhharihi, na kudhihiri dini yake na kushinda kwake, wa i'laihi, na kule kuwa juu kwake, fa inna Allaha mutimmuhu, hakika Allah ataitimiza tu dini hiyo, wa mudhhiruhu, na ataishindisha ishinde, wa mu'lihi, na ataifanya iwe juu. Wa idha arada Allahu amra, na Allah anapotaka jambo, batalati iradatu ghairahu, hubatilika matakwa ya mwingine asiyokuwa Allah. Yote matakwa ya wengine yanabatilika, yanabakia matakwa yake. Kwa hiyo wao wanataka kuzima, lakini Allah atatimiza tu. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye arsala rasulahu, amempeleka mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bilhuda, amempeleka na uongofu Qur'ani yani, wa dini lhaqi, na dini ya haki. Lengo nini? Liyudhhirahu, ili aitangaze dini hiyo na Qur'ani hiyo, ala dini kullihi, iwe juu ya dini zote. Hii ndio iweko juu, nyingine ziwe chini. Ala dini kullihi, iwe juu ya dini zote. Walau kariha almushrikuna, hata wakichukia mushrikina makafiri, lazima itatimia tu, itadhihiri, yani itashinda tu. Walau kariha almushrikuna, jawabu ya lau ni nini? Idhaharuhu, eh? Hata wakichukia uko kushinda kwa dini, hawataki wao, itashinda tu. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye arsala rasulahu, aliyemtuma mtume wake bilhuda, kwa uongofu, yani Qur'ani hiyo, wa dini alhaqi, na dini ya haki, liyudhhirahu, ili aitangaze dini hiyo, ala, iwe juu, ad-dini kullihi, kuliko dini zote. Tena walau kariha almushrikuna, hata kama wakichukia makafiri washirikina, basi yeye hiyo aitangaze tu, na hawapendi kutangazwa dini. Wallahu subhanahu, Allah aliyetakasika, huwa alladhi arsala rasulahu Muhammada, yeye ndiye aliyempeleka mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bilqurani alladhi, kwa Qurani ambayo huwa hudan linnasi, ambayo Qurani hiyo ni uongofu kwa watu, wa dini lhaqi, na dini ya haki, alladhi huwa dinu lislam, dini ya haki ambayo ni dini ya Uislamu, liyuliyahu, ili aiweke juu, aitangaze, bima fihi, kutokana na yaliyomo ndani ya dini hiyo, min alhijaji, miongoni mwa hoja, walbarahini, na dalili, wal ahkami, na hukumu, ala ghairihi, iwe juu kuliko dini nyingine, min aladyani, katika miongoni mwa dini mbalimbali. Walau kariha almushrikuna dhalika, hata wachukie mashirikina hilo la kutangazwa dini, waache wachukie, lakini kamleta mtume itangazwe dini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna kathiran min alahbari, hakika wengi, si wote, kathiran, wengi, min alahbari, miongoni mwa wanawavuoni wa Kiyahudi, waruhubani, na miongoni mwa wengi katika wanawavyuoni wa Kinasara, la yaakuluna amwala nasi, wanakula mali za watu, bilbatili, kwa batili, kwa dhulma. Halafu wayasudduna an sabilillah, wanazuia watu kuifuata njia ya Allah. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, inna kathiran, hakika wengi, minal ahbari, miongoni mwa wanavyuoni wa Kiyahudi, waruhbani, yani na wengi katika wanawavuoni wa Kinasara, la yaakuluna amwala nasi, wanakula mali za watu bilbatil, wa batili. Lakini hata na wanavuoni wa Kiislamu hawajatajwa hapa, lakini na wanavuoni wa Kiislamu pia. Lakini kathira akasema tufahamiane, si wote, kathiran wako hata makafiri. Allah akasema inna min alkitabi, wapo miongoni mwa watu wa vitabu, intaamanahu bikintari, hata ukimuamini kumpa marundo ya mamali, yuaddihi ilaik, basi atakuletea mwenyewe hata shilingi moja achukue. Lakini kuna wengine intaamanu bidinari, hata dinari moja ukimpa, la yuaddihi ilaik, haileti kwako. Kwa hiyo wapo wengi wanavuoni wa Kiyahudi na wengi wanavuoni wa Kinasara. Mimi nasema na hata wengi wanavuoni wa Kiislamu, la yakuluna amwala nasi bilbatil, wanakula mali za watu kwa dhulma. Kwenye taasisi za Kiislamu magomvi matupu, utalithibitisha hilo. Kila kwenye taasisi ya Kiislamu, ikiwa taasisi ya msikiti, basi kuna magomvi, huyu anakula we, anakula we, huyu anakula we. Walaji ni nani? Ni wale wanavuoni wao, kwa maana viongozi wao. Ukija taasisi hizo nyingine, ukiacha misikiti, taasisi mbalimbali ambazo za Kiislamu, ni mashaka kwenda mbele, watu wafichiana tu aibu basi. Lakini wengi wanakula mali za watu kwa dhulma. Ni wachache ambao hawana hiyo tabia, wachache sana. Na ndiyo maana utakuta leo katika Uislamu, na si Uislamu tu, na kusudia si kwenye misikiti tu, taasisi zote kuna magomvi kwa sababu ya kula mali. Utakuta msikiti huu watu washagombana kwa sababu ya mali. Na hata kwenye taasisi utakuta taasisi kesho hii taasisi nzuri, kesho ishakatika pande, unakuta inajigawa, kuna nini kikundi chengine kinafungua taasisi jengine, pengine kwa jina lile lile. Mshanifahamu nyie au bado? Utakuta kuna taasisi fulani ya dini inafanya harakati, kesho kesho kutwa wanagombana, wanakatika kundi pup, ili nalo linafungua kituo chake. Kwa hiyo kuna kuwa na vituo viwili, lakini hao ni wale wale waliokuwa pahala fulani, wamekatika pande, wameanzisha cha kwao. Ukitizama, ukifuatilia sana, kuna mzozo wa nini? Mali. La yakuluna amwala nasi bilbatil, bas. Na hao nao wakashangaa kesho kutwa nao pia wamekatika tena pande, na wao wana cha kwao tena. Ni hivyo tu. Na waliokuwa hawaja katika pande, basi kuna moto ndani kwa ndani unavungunya ndani kwa ndani. Ukiutafuta asili yake nini? Ni mali. Kuna mtu ala pesa za wenzake kuliko kitu chengine. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna kathiran min alahbari, hakika wengi katika wanawavuoni wa Kiyahudi. Ahbari ni wanawavuoni wa Kiyahudi, waruhubani, na wale wanawavuoni wa Kinasara. Arruhbani, arrahbania ni wale watawa wa Kinasara. Hawa wana tabia la yakuluna amwala nasi, wanakula mali za watu bilbatili, kwa batili. Wayasudduna an sabilillah, na wanawazuia watu wasiifuate njia ya Allah, yani dini ya Mwenyezi Mungu ya haki ya Uislamu. Walladhina na wale ambao yaknizuna dhahaba, wenye kurimbikiza dhahabu, walfidha, na fedha, wala yunfikunaha fi sabilillah, na ikawa hawazitoi mali hizo katika njia za Allah, yani hawatolei zaka. Fabashiruhum, Watangazie lenye kuwafurahisha. Lipi hilo? Biadhabin alim, kwamba watapata adhabu yenye kuumiza. Bila shaka litawafurahisha hilo, si wanafurahi kukusanya tu zile mali? Basi na hilo pia watangazie, wafurahie nalo. Walladhina yaknizuna dhahaba, na wale wenye kukusanya dhahabu, walfidha, na fedha. Pametaja dhahabu na fedha kwa sababu ndiyo mali kubwa sana duniani, lakini si kwa maana ya dhahabu na fedha tu. Mali yoyote ile unayoikusanya na ili inaitwa yaknizuna kanzu, ni ile ambayo haijatolewa zaka, ndio inakuwa inaitwa nini? Kanzu. Ikishatolewa zaka, hiyo haitwi kanzu tena. Mama Umu Salama kama sikosei, radhiallahu anha, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza maneno makali kuhusiana na utoaji wa dhahabu na fedha, kuzitoa zaka. Mama yule akamwambia Mtume sallallahu, akanzun hii, ana bangili zake na yeye za dhahabu. Akamuuliza Rasulullah, hizi nazo ni kanzi nazo zilizotajwa kwenye Qur'ani? Mtume akamwambia, idha adaiti zakataha falaisa bikanzi, ukishazitolea zaka yake hiyo tena sio kanzi tena. Kwa hiyo kanzi ni ile mali ambayo haijatolewa nini? Zaka. Kwa nasema walladhina yaknizuna dhahaba, na wale wenye kukusanya dhahabu, walfidha, na fedha, kwa maana ya mali yoyote, wala yunfikunaha fi sabilillah, na akawa hawazitoi katika njia za Allah, manake hawazitolei zaka. Fabashiruhum biadhabin alimin, wabashirie adhabu yenye kuumiza, kwa maana watakuja kuadhibiwa. Halafu kawaida ya mali, ukikosea kwenye mali, ukifanya vibaya kwenye kitu, Allah hukuadhibu kupitia hicho kitu chenyewe. Kwenye mambo ya vitu, ukikosea kwenye vitu, Allah atakuadhibu kupitia hicho kitu chenyewe. Ulikuwa na dhahabu ukafanya mabaya kupitia dhahabu yako, hukuitoa fi sabilillah, kile kitoka kutoa, utakuja kuadhibiwa kupitia dhahabu hiyo. Ulikuwa na mnyama, mnyama yule alifaa kutolewa fi sabilillah, zaka yake haukutoa, utakuja kuadhibiwa kupitia huyo mnyama. Tunafahamiana? Yani pengine mtu alikuwa na wanyama wametimia nisab. Tukisema nisab manake kiwango kinachotakiwa mtu kutoa zaka, kafikisha na wakafikiwa na haulu wa kutoa, asitoe, basi atakuja kuadhibiwa kupitia hao wanyama wake. Ataadhibiwa vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atalazwa yule binadamu mwenye ile mali ya wanyama, halafu watapita wale wanyama wake wote, Allah atawapa uzito wa ajabu, halafu wapite wakimkanyaga, wapite wakimkanyaga, kina wakenda wakirudi, yani hakuna kumaliza, ni kupita, wanakaa kwenda wanarudi, kwenda rudi, kwenda rudi, wanakutimba tu kwa miguu yao. Na kama ni dhahabu hizo na fedha, nazo vile zinatiwa kwenye moto, zinayayushwa, chomwa nazo mwenyewe hizo kwenye, kama vile unavyopiga pasi, unavonyoosha nguo yako pasi Ijumaa, wataka kwenda msikitini. Nasema Ijumaa kwa sababu saa nyingine wengine hatupigi pasi Ijumaa mpaka Ijumaa, si ndio? Unanyoosha, basi wewe utakuwa ndio kama nguo yenyewe hiyo. Mali yako inayayushwa, inatengenezwa pasi moto kwa moto, alafu mtu anapigwa nayo kwenye mwili wake, anaadhibiwa kupitia ile mali yenyewe. Pesa zako zitakwenda kuyayushwa kwenye moto, ziyayushwe, alafu upigwe nazo kwenye mwili wako kama pasi. Allah tustiri. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna kathiran min alahbari, hakika wengi katika wanavuoni wa Kiyahudi waruhubani na wanavuoni wa Kinasara, la yakuluna amwala nnasi bilbatili, wanakula mali za watu kwa batil, kwa dhulma yani. Wayasudduna an sabilillah, na siku zote wanawazuia watu katika njia ya Allah wasiifuate dini ya Allah. Walladhina, na wale ambao yaknizuna dhahaba, wanaorimbikiza dhahabu, walfidda, na fedha, Wala yunfikunaha, na wakawa hawazitolei, hawazitoi hizo, fi sabilillah, katika njia za Allah. Fabashiruhum biadhabin alimin, wabashirie, yani watangazie adhabu yenye kuumiza. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, waamilu bima shara'ahu Allahu lahum, na wakayafanyia kazi yale aliyowaekea Allah sheria. Inna kathiran min ulamai lyahudi, hakika wengi katika maulama wa Kiyahudi, wa kathiran min ubadi nasara, na wengi katika wale waabuduji, yani viongozi wa ibada wa Kinasara, la yaakhudhuna amwala nnasi, wanachukua mali za watu, bighairi haqqin shar'iyyi, pasi na haki ya kisheria. Fahum yaakhudhunaha birishwa, wanazichukua kwa rushwa hizo mali. Birushwa, wanazichukua kwa nini? Kwa rushwa. Wa ghairiha, na kwa mambo mengine. Na rushwa watukufu wa Kiislamu leo ishakuwa jambo la kawaida. Rushwa leo ishakuwa jambo la kawaida. Riba na rushwa vyote ni vitu vya kawaida leo. Yaani leo chochote leo utakachokifanya basi lazima utoe rushwa. Ile ufungue duka lako, si ndio? Ndio unakwenda serikalini kwenda kuchukua hiyo leseni, si ndio? Basi kwanza mpaka utoe rushwa ndio uipate. Na ukifika pale kama hujatoa rushwa, sina uhakika katika hili sasa hivi, lakini huko nyuma nilikuwa nina uhakika nalo. Basi unaweza ukenda, ukishakwenda pale ukaambiwa ngojea tuje tukague kwanza ili tujue leseni yako bei gani, si ndio? Au sivyo? Sasa akija akikagua anakuta frame yenyewe haina kitu, anakuambia hapa leseni yako 400,000. Hi, pengine huo mzigo wenyewe wote haufiki 400,000. Tupo eh? Na mimi nataka nifanye biashara, nafanyeje sasa? Basi inabidi utoe tu kwanza, umzibe mtu mdomo, si ndio? Pu. Ukishamziba mtu mdomo unaweza ukaambiwa 20,000. Au sivyo? Si rushwa hiyo? Au yawezekana hiyo kuja kukagua mpaka aje upate leseni, si mpaka aje akague. Basi hiyo kuja kukagua, nitakuja kesho, nitakuja kesho, nitakuja, yaweza kutokea hiyo. Yaani mpaka sasa utoe rushwa ndo aje. Mpaka kule hospitali, basi yawezekana mpaka utoe nini? Rushwa ndio utibiwe. Unaweza ukaenda na mgonjwa mahututi pale, uko taabani, ukaambiwa usitufanyie kelele kwanza, kaa foleni kule. Basi ukakaa huko we na mgonjwa wako wenyewe tena yuko hali mbaya, pengine huku na huku, inabidi umtafute mtu tu kwanza umpenyezee kidogo, hakai tena foleni. Na pengine unaweza ukaambiwa dawa hakuna, lakini ukitoa kidogo basi ukaambiwa dawa zangu hizi nilinunua mie, lakini yani ile mradi rushwa kila pahala. Hizo riba ndo hazisemwi. Leo nasubutu kusema, mtanisamehe, sina uhakika sana, lakini dhana yangu, lakini hiyo akthara dhanna yani dhana rajih, kila afanyeka serikalini basi ana riba. Kwa nini hamukopi nyie serikalini? Mnaofanya kazi serikalini mwakopa eh? Mwalipa vipi mikopo hiyo? Haina riba? Mbona hamsemi? Haina riba? Inayo. Kwa hiyo twala riba inayo riba. Ukikopeshwa baskeli basi kwa riba, ukikopeshwa gari kwa riba, pikipiki kwa riba, si ndio? Wengine hawakopeshani riba ni pikipiki, wakopeshana vyakula, polo la mchele, lakini pia kwa riba. Kwa hiyo ni kawaida tu. Kwa hiyo nasema wanakula mali za watu birishwa, kwa rushwa. Birishwa eh? Wa ghairiha, na mengineyo. Wa hum Yamnauna nnasa, wao wanawazuia watu, min dukhuli fi dini llahi, katika kuingia kwenye dini ya Allah. Walladhina yajmauna dhahaba walfidha, na wale wenye kukusanya dhahabu na fedha, wala yuadduna ma yajibu, wala wakawa hawatoi kile kinachowajibika alaihim, juu yao, min zakatiha, katika zaka yake. Fa akhbiruhum, waeleze ayuha rasulu, ewe mtume, bima yasuuhum, waeleze jambo ambalo litawakasirisha, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, min adhabin muji'i, kutokana na adhabu yenye kutia uchungu kabisa, yenye kuumiza. Yauma yuhma alaiha, siku ambayo yuhma, zitakapoingizwa, zitakapochomwa, yuhma, zitakapochomwa mali hizo, alaiha, juu ya moto, fi nari jahannama, katika moto wa jahannam. Halafu fatukwa biha, wakaunguzwa nazo hizo, jibahuhum, kwenye paji zao za uso, wa junubuhum, na kwenye mbavu zao, wa dhuhuruhum, na kwenye migongo yao. Waambiwe hadha ma kanastum li anfusikum, haya ndiyo yale mliyoyarimbikiza kwa nafsi zenu. Fadhuku ma kuntum taknizuna, onjeni adhabu ya yale mliyokuwa mkiyarimbikiza. Yauma yuhma, siku zitakapochomwa au zitakapoyayushwa, alaiha, juu yake mali hizo, fi nari jahannama, katika moto wa jahannam. Fatukwa, zikatengenezwa kama kipigio pasi. Pasi inaitwa mikwat. Fatukwa, hichi ni kitendo eh? Fatukwa, basi wakapigwa nazo pasi mali hizo, jibahuhum biha, jibahuhum, kwa hizo kwenye paji zao za uso, choma usoni, wa junubuhum, na kwenye mbavu zao, wa dhuhuruhum, na kwenye migongo yao. Hii haimaanishi kwa maana ndio watachomwa sehemu hizo tu eh? Mwili mzima, lakini zimetajwa sehemu tatu kwa sababu ndio sehemu mara nyingi sana ambazo alizitumia kuletea dharau kwa sababu ya mali hizo. Kawaida ya mtu mwenye kipato, ukimwendea na shida yako atakuwa mmeelekeana kwa uso na uso, si ndio? Lakini kwa kuwa yeye ni mkorofi, hapendi kutoa, ukimwambia nina shida anaanza kukukunjia uso, si ndio? Kukukunjia uso. Akisha kukunjia uso, akikuona huondoki, anageuka na kupuuza hivi na kupa ubavu. Ukiendelea endelea sana, atafuta pala, anaondoka kabisa, huyo anakupa mgongo, anakwenda zake. Kwa ndio maana vimetajwa hivi viungo, kwa sababu ndio mara nyingi anavitumia kumdharaulia huyo masikini aliyekuwa ana shida. Kwa hiyo atachomwa nazo. Imetajwa uso, mbavu, mgongo, si maana yako maana ni sehemu hizo tu, kwa maana mwili mzima, lakini zimetajwa hizi kwa sababu hizi zina nini maalum ambayo aliifanyia yeye. Fatukuwa biha jibahuhum, watachomwa nazo kwenye paji zao za uso, wa junubuhum, na kwenye mbavu zao, wa dhuhuruhu, na migongoni mwao. Hadha, huku wakiambiwa haya, ma kanastum, ndio yale mulioyakusanya na kuyarimbikiza, li anfusikum, kwa nafsi zenu wenyewe. Fadhuku, onjeni leo, ma, yale ambayo kuntum taknizuna, mliokuwa mkiyakusanya. Yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, yukadu ala ma jamauhu, yatachomwa juu ya yale walioyakusanya, wa manau hakahu, na yale walioyazuilia haki yake wasitoe, itachomwa fi nari jahannama, katika moto wa jahannam. Fa idha shtaddat hararatuha, likishazidi lile joto lake, wudhiat ala jibahuhum, zitawekwa kwenye paji zao za uso, wa ala junubuhum, na kwenye junubihim, na kwenye mbavu zao, wa ala dhuhurihim, na kwenye migongo yao. Wa yuqalu lahum, na waambiwe wao, ala sabili taubihi, waambiwe kwa njia ya taubihi ya kuwagombeza, waambiwe hadhihi, adhabu hii, hiya amwalakum, inatokana na zile mali zenu, allati jamaatumuha, ambazo mlizikusanya, walam tuaddu alhuquqa alwajiba, na ikawa hamkuzitoa zile haki zilizowajibishwa, fiha, kwenye mali hizo.
Kwa hiyo fadhuku wabala, onjeni ubaya, ma kuntum, ya yale ambayo mlikuwa nyinyi, tajmaunahu, mukiyakusanya, wala tuadduna haqqahu, na ikawa hamuyatolei hukukahu, haki zake. Wa akibatu dhalika, na huo ndiyo mwisho wa mali hizo. Inna iddata shuhuri inda Allah, hakika iddata shuhuri, idadi ya miezi yanayokamilisha idadi ya mwaka, inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ithna ashara shahran, ni miezi 12. Inna iddata shuhur, hakika idadi ya miezi inayokamilisha mwaka, inda Allahi, mbele ya Allah ni ithna ashara shahra, ni miezi 12. Ikimaliza miezi 12 mwaka umetimia. Ithna ashara shahran ni miezi 12, fi kitabillahi, katika sheria ya Allah, ni katika lauhi mahfudhi, katika uandishi wa Allah kwenye lauhi mahfudhi wake ameandika hivyo, ni miezi 12 tu, ikizunguruka mwaka umetimia. Tena ameliandika hilo kwenye lauhi yake mahfudhi, yauma khalaqa samawati wal ardha, tokea ile siku aliyoiumba mbingu na ardhi, ameweka hiyo kwamba miezi ni 12. Tena minha, miongoni mwa miezi 12 hiyo, arbaatun hurum, kuna miezi minne ni mitukufu zaidi au ni mitukufu. Minha, miongoni mwa miezi 12 hiyo, arbaatun hurum, kuna miezi minne ni mitukufu. Dhalika dinul qayimu, hiyo ndiyo dini iliyokuwa imesimama vizuri sawasawa. Fala tadhlimu fihinna, msije mkadhulumu kwenye miezi mitukufu hiyo, anfusakum, nafsi zenu, kwa kufanya madhambi yani. Wakatilul mushrikina, pambaneni wapigeni makafiri kafatan, kwa pamoja, yani shirikianeni muwapige hao. Kama yukatilunakum kafa, kama wanavyokupigeni nyinyi kwa kushirikiana. Ili jambo, aya hii ukisoma utapata huzuni. Mimi nikisoma aya hii wanapata huzuni kwamba yani Waislamu leo Allah anatufanyia tashbihi na makafiri. Tunaambiwa tupigane na makafiri kwa pamoja kama vile ambavyo makafiri wanatupiga sisi kwa pamoja. Waliosoma balagha japo siku mbili wamo huko. Kuna kitu kinaitwa tashbihi, eh? Tashbihi katika elimu ya bayani. Maana balagha imesoma mambo matatu, eh? Kuna bayani, maani na badii. Sasa kwenye elimu ya bayani kuna kitu kinaitwa tashbihi. Na tashbihi ziko aina nyingi, ziko aina kama tano. Kuna tashbihin mursal, kuna tashbihi muakkad, kuna tashbihi mufassal, kuna tashbihi mujmal na kuna tashbihin baligha. Lakini nguzo tashbihi ili ipatikane ina nguzo nne. Lazima kupatikane mushabbahu na mushabbahu bihi, adatu tashbihi na wajhu shabahi. Yani kupatikane mfananishwaji na yule mfananishwa naye na chombo cha kufananishia na ile sifa ambayo wafananishwa nayo. Mushabbahu, mfananishwaji, mushabbahu bihi, yule afananishwaye naye, halafu kupatikane adatu tashbihi, chombo cha kufananishia, halafu kupatikane na wajhu shabahi, yani sifa ambayo wanafananishwa nayo. Ukisema fulani kama fulani, tupo eh? Yule fulani ni mushabbahu, ile kama ndiyo chombo cha kufananishia, fulani ndio mfananishwa naye, tunaelewana? Halafu sifa gani? Unasema fulani kama babaye kwa sura, kwa mfano, si ndio?
Au unasema fulani kama babuye kwa mwendo, kwa maana yule fulani ndio afananishwa mushabbahun bihi, yule babuye ndio yeye, yule fulani ndio mushabbahu, yule babu yake ndio mushabbahu bihi, afananishwe naye. Tupo eh? Chombo cha kufananisha ni ile kama, sawa eh? Mushabbahun bihi ni ule utembeaji, kwamba sifa yake anavyotembea atembea kama babu yake. Na wenyewe wanasema hii wajhu shabahi ni sifa ambayo wanayo wote wale wawili eh? Kwamba huyu mfananishwa ana sifa fulani ambayo sifa ile inafananishwa na mle anayefanana, wote wawili wanayo hiyo sifa, lakini inavyotakiwa kwamba yule mushabbahum bihi awe aqwa, ni yeye awe ni zaidi kwa ile sifa kuliko mfananishwa naye. Ukisema fulani ana hasira kama simba, si ndio? Kwamba umemfananisha huyo mtu na simba. Huyo mtu ni mushabbahu, mfananishwa, simba ndo mfananishwa naye, mushabbahu bihi. Tupo eh? Kama ndio chombo cha kufananishia, tupo eh? Kwenye nini? Hasira. Unawafananisha kwenye hasira kwamba huyu ana hasira, lakini je, hasira za huyu kweli anazo? Simba anazo. Huyu binadamu na simba nani zaidi kwenye hasira? Lazima simba atakuwa kazidi hasira. Ndio inavyotakiwa. Tuko pamoja? Hapa ndipo mie ninapopata huzuni kwamba tunaambiwa wapigeni makafiri kama adotashbihi hiyo eh? Wapigeni kama vile ambavyo wao yukatilunakum kafa. Maana ni kwamba wao wakitupiga sisi wanaondoa tofauti zao, wakashirikiana, wakatutwanga. Sasa sisi tunaambiwa tuwaige wao, tuwafananishwa na wao. Si ajabu jamani hiyo? Yaani wao ilikuwa wao watuige sisi eh? Lakini kwenye tunatakiwa sisi tuwaige wao. Si mtihani huo? Yaani kuonyesha kwamba wao kwenye hili huwa wako kitu, wanaonyesha tofauti. Allah ametaka sisi tuwaige wao kama ambavyo wao wanapotupiga sisi wanaondoa tofauti, wakashirikiana kwa pamoja, wakatutwanga wakiwa pamoja, na sisi tuwatwange kama vile wanavyotwanga wao pamoja. Kwa hiyo ina maana sisi ni mushabbahu, twashabihishwa na nani? Na wale. Kwa hiyo wao wametuzidi kwenye hii sifa. Waonekana katika kushikamana kwenye kumpiga Muislamu, wao wanashikamana, si hatuna kabisa hicho kitu. Na hili ndio jambo ambalo Waislamu tumelipoteza na ndilo linalotudhuru. Na Uislamu hautapata nguvu ng'o ikiwa hatukurudi kulitafuta hili. La nini? Umoja. Pamoja na tofauti zetu tulizonazo, lakini kwenye mambo mengine tuwe vipi? Kitu kimoja. Tubakie kwenye mambo tutatofautiana, tutofautiane kwenye yale, lakini kuna mambo hatutofautiani sisi. Kwani katika kupambana na kafiri tutatofautiana sisi? Tutatofautiana kwenye mambo ya furuati, baadhi ya mambo sawa, lakini kwenye mambo ya kwenye kupigana, kwenye mambo ya fisabilillahi, haya hatutofautiani. Tuondoshe tofauti zetu, tushirikiane, tupambane. Lakini leo kila mmoja na kitapo chake, basi tutashinda wapi? Kinatoka kikundi tu cha watu fulani ndio kinafanya ndio kinapigania jihadi. Wengine wote wako against na yule, wanamtizama, unapigwa kila uni laini tu. We kwa mfano pale Waislamu walipokuwa wanapigwa kule Afghanistani kwa mfano, japo wengine ukitaja hivi waogopa, tupo Waislamu wote wengeshikamana, yule mpigaji angekwenda pale? Engekwenda mpigaji pale? Singekwenda, wala asingepiga. Lakini atokea Muislamu mwenzako anamwambia yule mpigaji, njoo ukae kwa hapa, anampa chumba cha kukaa akupige wewe. Ndio upumbavu tulionao. Kwa Uislamu kila siku utapigwa na Uislamu kila siku utakufa.
Madhal hatujajua ubovu wetu uko wapi, na ubovu wetu uko hapa kwenye umoja. Hatuna ittihadi, kitu umoja Waislamu hatuna. Yaani madhehebu zetu ndio imekuwa kama sababu ya kutugawa sisi. Huyu amuona mwenziwe sie na yule amuona mwenzie sie, kila mmoja avutia kwake. Halafu tutamani siku moja tuwe na Uislamu kama ule ulioko kwa Nabii Muhammad na masahaba. Hautakuwepo Uislamu huo. Kwa hivi kila mmoja kivyake vyake, hautokei ng'o. Umoja wa Uislamu tunauhitaji sana. Inna iddata shuhuri inda Allah, hakika idadi ya miezi inayokamilisha mwaka, inda Allahi, mbele ya Allah, 12 shahara, ni miezi 12. Muislamu usije ukashangaa hapa ukamuona hayajui haya, na kweli hatuyajui. Hapa kila mkiuza miezi ya kizungu aijua mtu kwa atakwambia kuna Januari, Februari, March, April, May, June, July, atakutajia mpaka Disemba. Lakini humu humu tukisema tufungiane milango humu, maana mpaka tufunge milango, kinyume watu watapenya. Tuulizane mmoja mmoja, he, miezi ya Kiislamu mingapi? Atakwambia 12, hatutajie. Sijui kama ayajua kuyataja. Usije ukashangaa mpaka ustadhi hayajui hivyo. Ehe, ajua kusema iko 12, lakini kuitaja sasa kama unavyoitaja Januari, Februari, Machi, yani wewe hayajua ya watu, yako huyajui. Tutakiwa tuyajue jamani. Wenzetu wametushinda hapo, na ndio maana wametuingizia kusudi tarehe zao wao tuzihifadhi za kwao, zetu tuziache. Na kweli tunazifuata za kwao. Hata mtu anapofanya shughuli yake basi anapanga kwa mujibu wa tarehe ile. Akikualika anakwambia bwana, nina harusi itakuwa mwezi wa Disemba tarehe 20 na ngapi. Yaani mpaka mipango yetu Waislamu tuwapanga kwa majina ya idadi ya miezi hiyo ambayo si ya kwetu. Ya kwetu hatuyajui. Sawa jamani? Ehe, wa kwanza mwezi gani? Na Muharram, halafu Safar, halafu Rabiul Awwal. Sawa? Rabiul Awwal eh? Mbona mnaanza kuzongana? Na sijafahamu. Mwezi wa kwanza si Muharram, wa pili si Safar, wa tatu si Rabiul Awwal, si ndio tamfunguo sita au sio? Rabiul Awwal waitwa, halafu kuna Rabi'i Thani, halafu Jumada al-Ula, Jumada al-Akhir, si ndio? Halafu nini? Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqaada, Dhulhijja, si ndio? Mbona inakuwa 13 sasa? Mimi nimesema napata 13 sasa. Nimekosea wapi? Tunaanza Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabi'i Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhir au Jumada Thani wanasema eh? Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqaada, Dhulhijja. 12. Uyajue, usijue Januari, Februari, Machi tu. We Muislamu miezi yako hauijui, unakwenda kucheza ngoma si ya kwako. Kwa hiyo ni miezi 12. Minha, katika hiyo miezi 12, arbaatun hurum, kuna miezi minne ni miezi mitukufu. Hii miezi mitukufu mitatu imefuatana, Mtume anasema, ambayo inaanzia Dhulqaada, tupo yani mfunguo pili tulivyoitasie, na mfunguo tatu, na Muharram ndio mfunguo nne, imefatana hii mitukufu eh? Halafu kuna kuja na Rajab, wanaita Rajabu Mudhar wengine, tupo arbaatun minha arbaatun hurum. Katika 12 kuna Minne ni miezi mitukufu. Ukiuliza miezi mitukufu ni ipi? Mitatu imefuatana, anza mfunguo pili, mfunguo tatu, mfunguo nne, hii imefuatana. Halafu na Rajabu. Hii ni miezi mitukufu. Allah anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu kwenye miezi hiyo nafsi zenu. Haimaanishi kwamba kwenye miezi mingine dhulumuni, ila hii tu. Miezi yote haitakiwi, lakini imetajwa hii kuonyesha kwamba hii ni zaidi. Yaani ukifanya dhambi miezi yote ni dhambi na unapata makosa na dhambi mbaya sana, ila ukifanya kwenye miezi hii inakuwa dhambi hilo maradufu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Waktulu lmushrikina kafa, wakatilu Wakatilu lmushrikina, piganeni na makafiri kafatan, kwa kushirikiana nyie kwa pamoja, muwe pamoja Islamu. Kama yukatilunakum, kama ambavyo wao wanapigana na nyinyi, kafa, wanakuwa kitu kimoja. Waalamu, tambueni, anna Allaha ma'al muttaqin, hakika Allah ma'al muttaqina, yuko pamoja na wenye kumuogopa. Allah akisema yuko pamoja nao, si kwamba ndio yuko nawe hapa Bennett hivi na hivi, hapana. Yani yuko na wacha Mungu katika kimisaada na kuwapa nguvu, yuko pamoja kimisaada yake na nusura yake. Kwa hiyo msiogope kwamba lakini hawa makafiri tupigane, hao jamaa na nguvu. Allah yuko pamoja na nyinyi, kwa hiyo nyinyi ndio wenye nguvu, si wao. Lakini muttaqina, iwe ni kweli, si kiujanja ujanja. Mkifanya ujanja ujanja, Allah anakuacheni mnapigwa kitu. Inna iddata shuhuri sanatin, hakika idadi ya miezi ya mwaka, fi hukmi llahi, katika hukumu ya Allah, wa qadai, na maamuzi yake, 12 shahran, ni miezi 12. Fi ma athbatahu Allahu, katika yale ambayo ameyathibitisha Allah, fi lauhi lmahfudhi, katika lauhi mahfudhi. Awalu ma khalaqa samawati, tokea mwanzo alipoumba mbingu, wal ardhi, na ardhi. Min hadhihi alashhuri 12, miongoni mwa miezi hii 12, arbaatun ashhurin, kuna miezi minne, harrama Allahu fihinna, ameitukuza Mwenyezi Mungu, ameharamisha Mwenyezi Mungu, fihinna kwenye miezi hiyo, alkitala kupigana, ameharamisha kupigana. Yani kwenye miezi mitukufu haitakiwi kupigana. Harrama Allahu fihinna alqital, ameharamisha Allah katika miezi hiyo kupigana. Wa hiya thalathatun sardi, nayo mitatu imefuatana, ambayo ni Dhulqaada mfunguo pili, wa Dhulhijja na mfunguo na mwezi wa Hijja ni mfunguo tatu, wal Muharram na Muharram ni mfunguo nne. Wa wahidun fardi, na mmoja uko peke yake umejitenga, wa huwa Rajab, ambao ni Rajab. Dhalika almadhkuru, hayo yaliyotajwa, min adadi shuhuri, katika idadi ya miezi, sana ya mwaka, wa min tahrimi arbaati minha, na katika ile kuharamishwa kufanya dhulma na kupigana kwenye miezi minne katika hiyo, huwa dinul mustaqimu, ndiyo dini iliyonyoka. Fala tadhlimu fi hadhihi al-ashhuri al-hurum, msidhulumu katika miezi hii mitukufu, anfusakum, nafsi zenu, biikai alqitali fiha, kwa kuingiza vita kwenye miezi hiyo, wa hatki hurmatiha, na kuvunja utukufu wa miezi hiyo na heshima yake. Wakatilu lmushrikina jamian, pambaneni na makafiri kwa pamoja, kama annahum yukatilunakum jamia, kama ambavyo wao wanapambana na nyinyi kwa pamoja. Waalamu anna Allaha maa alladhina, na muelewe ya kwamba Allah yuko pamoja na wale ambao yattaqunahu, wenye kumuogopa yeye, bimtithali ma amara bihi, kwa kufuata yale aliyoamrisha, wachinabi ma naha anhu, na kujiepusha na yale aliyokataza. Yuko pamoja kivipi? Bin nasri watathbiti, kwa kuwanusuru na kuwathibitisha, kuwapa ithbati. Waman kana Allaha maahu, na yoyote ambaye Allah yuko pamoja naye, falan yaghlibahu ahadun, hawezi akashindwa na yoyote. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi. Kwanza, dinullahi dhahirun, dini ya Allah dhahir, yani tadhihiri tu, ni yenye kushinda.
Aliposema huwa alladhi arsala rasulahu bil haqi wa bil huda wa dinil haqi liyudhhirahu, basi dinullahi dhahirun, dini ya Allah itashinda tu, itakuwa wazi, wa mansuru, na itanusuriwa tu, mahma saa aadauhu, kwa vyovyote watakavyohangaika maadui zake, wajihangaike watakavyohangaika, liyanila linaili minhu hasadan, kwa ajili ya kuidhuru dini ya Allah kwa husda, min indi anfusihim, zilizomo nafsini mwao, basi wahangaika watakavyohangaika itashinda tu. Tokasema wayaba Allahu, Allah kakataa, lazima anyutima nura. Lakini pili, tahrimu akli amwala nnas aya zinaonyesha uharamu wa kula mali za watu bilbatil, kwa dhulma, wasaddi an sabili llahi taala na kuwazuia watu kufuata dini ya Allah ni katika jambo baya, siwazuie watu. Tatu, tahrimi iktinazi lmali, aya zimeonyesha uharamu wa iktinazi lmali, kujirimbikizia mali. Tufahamiane, tumesema iktinazi si kwamba kuweka mali ni dhambi, hapana. Iktinazi manake kuweka mali pasi na kuzitoa nini zaka, ndo zinaitwa kanzu. Si kwamba Uislamu unaharamisha we kukusanya mali, hapana. Kusanya mali hata ziwe zajaa msikitini humu mara 10, madhal tu umezikusanya na umezichuma kwa njia za halali, Uislamu haukatazi hilo, na hazitaitwa kanzi ukiwa unazifanyia vile itakiwavyo, haki zake watoa. Lakini uharamu wa iktinazi manake kukusanya mali pasi na kuzitolea nini zaka zake, hii ndiyo iliyokatazwa, ni haramu. Amwali iktinazi mali duna infaki, pasi na kuzitoa fi sabilillahi, hilo jambo ni haramu. Lakini nne, alhirsu ala taqwa llahi, aya zinatuhimiza kumcha Allah, kumwogopa Allah, fi sirri wal alan, kwa sirri na dhahiri, hususan inda kitali lkufari, hasa hasa pale tunapopambana na makafiri. Lianna almu'mina, kwa sababu muumini yattaqillaha, huwa anamuogopa Allah fi kulli ahwalihi, katika mazingira yake yote anamuogopa Allah, kama tulivyoona Mtume ittaqillaha haithuma kunta, basi tunatakiwa tumche Allah muda wowote. Innama nasiu, innama adatu kasri, hakika si vinginevyo. Innama hakika si vinginevyo vilivyokuwa ndivyo vipi? Annasiu, kuchelewesha idadi ya miezi mitukufu, ziyadatun fil kufri, ni kuzidisha kukufuru. Makuraishi tumeona aya ya nyuma, tumeambiwa miezi minne mitukufu haitakiwi kupigana kwenye miezi ile, fala tadhlimu fihi anfusakum. Sasa makafiri wa Kikuraishi wakiijua hii miezi ni mitukufu na wakiiheshimu, lakini sasa ikitokezea wanavita kwenye miezi ile ambayo haitakiwi kupigana, hiyo tuloitaja mitukufu, basi wanauchelewesha ule mwezi. Kwa mfano vita imetokea wanapigana mwezi wa Muharram, si ndio mwezi mtukufu wataki kupigana? Basi ule Muharram wao wanaufanya kuwa ni mwezi wa halali, uwe utakaofuata mfunguo tano ndio wataufanya Muharram wao, alindio wapitishe lile wanalolitaka wao. Halafu mwaka utakaokuja utarejeshwa pale pale, si vita ishaisha? Si inafahamika? Yaani mwaka huu pengine wanahitaji mfunguo nne, wewe wanapigana mfunguo nne, na mfunguo nne ni katika miezi mihurum, haitakiwi kupigana. Basi wao wanauondoshia uharamu, wanaufanya ule kuwa ni wahalali, lakini ule wa mbele yake ndio wataufanya kuwa ndio muharram, ili huu wapigane. Yani kama vile kichekesho chekesho tu, maana ujanja ujanja wamfanyia ujanja nani ujanja huu? Lakini sasa kwa kuwa mwaka huu Muharram umefanywa ule Safar, si ndio? Yani Safar ndio wamefanya Muharram, kwa sababu kwenye Muharram wanalao watakapitisha, watakaua watu, watakapigana. Mwaka ujao basi utarudi pale pale.
Yani ule Muharram utarudia na uharamu wake pale pale. Ikitokezea wataka wapigane mwezi wa Dhulhijja, basi ndio hivyo, watauchelewesha ule, wataufanya kuwa ni mwezi mwingine. Yani usionekane kuwa ni katika ile miezi iliyokatazwa kupigana, iwe ni katika mwezi ambao una halali wa kupigana. Idadi al-ashhuri allati, ya miezi ambayo harrama Allahu, aliyoitukuza Allah. Wa in khalafu ayanaha, ijapokuwa wamekhalifu ule ayani, yani ile miezi yenyewe, sasa ayani ya miezi wameikhalifu, kwamba kwa sababu huu ndio mtukufu wanapeleka kwenye mwezi mwingine, ijapokuwa wamekhalifu, wao wanafanya tu hivyo, hawalijali hilo. Fala yuhilluna shahran, yani wao hawauhalalishi mwezi kupigana, illa haramu makanahu shahran, isipokuwa wanakuja kuuharamisha kwenye nafasi ya mwezi ule ulipigana, shahara, mwezi mwingine kuuhalalisha pale. Kwa hiyo fayuhilluna bidhalika, wanahalalisha kwa kufanya hivyo, ma haramahu Allahu, ile miezi aliyoitukuza Allah aliyoharamisha kupigana, min al-ashhuri al-hurum, miongoni mwa miezi mitukufu. Wayukhalifuna hukmahu, na wanakwenda kinyume na hukumu yake Allah. Hassana lahum shaitanu, amewapambia wao shetani, al-amala sayia, matendo mabaya hayo, faamiluha, wakayafanya kwa kuyaona mazuri. Wa minha, na miongoni mwa matendo hayo mabaya, mabtadauhu, ni yale walioyazua, minan nasii, katika kuchelewesha idadi ya miezi. Wallahu la yuwafiqu alkafirina, na Allah hawawafikishi makafiri, al musirrina ala kufrihim, wale wenye kushikilia na kuendelea kwenye kufuru zao, watu hawa Allah hawawafikishi katika uongofu. Inshallah mimi nahisi tuike hapo.
Naomba kidogo turudi aya tafsiri ya nje kwenye aya ya 38.
Naam.
Haya maelezo ya
38.
aya 38.
38 28 itakuwa.
38 ya ayyuhalladhina 28
Ehe. Ayyuhalladhina amanu innamal
29 qatilu ladhina
qatilu alladhina yalunakum min qatilu alladhina la yu'minuna billahi, sio?
mu'minun. Hiyo.
Anasema katilu ayyuhal mu'minuna, sio hapo? Piganeni enye waumini, alkafirina, kuwapiga makafiri, alladhina, wale ambao la yu'minuna billahi ilahan, ambao hawamuamini Allah kuwa ni ilahan, kwamba ni muabudiwa. Sawa? La sharika la, hawamuamini kwamba ni ilaha, kwamba ni mwenye kuabudiwa, tena la sharika la, ambaye hana mshirika. Wala yu'minuna biyaumil qiyama, wala hawaamini siku ya kiyama. Wala yajtanibuna, wala hawajiepushi ma haramahu Allahu, na yale aliyoyaharamisha Allah wa rasuluhu, na mtume wake, alaihim, kuwaharamishia wao, minal maitati, kama vile mzoga wanakula wao na mtume Allah kaharamisha, walahmil khinziri, nyama za nguruwe, wal khumuri, papunda, wariba, riba zimeharamishwa, wanaona halali tu, wa ghairiha, na mengineo. Wala yakhda'una, wala hawanyenyekei, yani kwa kufuata lima shara'ahu Allahu, kile walichowekewa sheria na Allah hawakifuati. Min alyahudi, miongoni mwa mayahudi, wa nasara, na manasara, wapigeni hao hata yu'tul jizyata, mpaka wakubali kutoa jizya, biaidihim, kwa mikono yao, adhilla, tena wakiwa dhalili, makuhurina, wakiwa wametozwa nguvu. Wallahu a'lam.